Katika ule ubaya ambao watu wanauona, wanausemea mziki labda wa singeli na vitu vingine, wanaviona ni vibaya, kwamba kuna uwezekano kitu kibaya kukigeuza kuwa kizuri.
Ite Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti.
Jina langu naitwa Mwinjilisti @evodmedson. Kitu kikubwa kilichonivuta ni kuangalia, kwanza niliangalia wimbi kubwa la vijana ambao wako mtaani, ambao wana mazingira tofauti, wana mtazamo tofauti kuhusiana na kanisa na kuhusiana na Mungu. Kwa hiyo watu wengi wamejichanganya vijana katika mambo ya kidunia na mambo kama hayo, wakiona kama kuna ugumu fulani kumfikia Mungu. Sasa mimi ikaja wazo la kutumia njia ya uimbaji wa singeli, midundiko mahazi kama wao kwa ajili ya kuwapata. Kwa hiyo kwa sababu ni mziki pendwa, sasa nafanya kila jitihada na kila namna kuwaonyesha kwamba katika ule ubaya ambao watu wanauona, wanausemea mziki labda wa singeli na vitu vingine, wanaviona ni vibaya, kwamba kuna uwezekano kitu kibaya kukigeuza kuwa kizuri.
Pepo ya kika
Baadhi ya watu ambao hawatoki kanisani na ambao wanifahamu, changamoto inakuwa ni kubwa kwa sababu ni kitu kipya na ni kitu ambacho kinaonekana kama kwa Ukristo ni najisi. Kwa hiyo changamoto inakuja, wanasema kwamba unaleta moto wa kigeni kwenye madhabahu. Umeona? Kwa hiyo au unaleta udunia kanisani. Kanisa litakubidi ukae sehemu moja, uchunge kondoo wako mahali pamoja. Ila mimi sasa na kondoo ambao wametawanyika, wako sehemu tofauti, kwa hiyo itanibidi niende ili niwapeleke kwenye malisho. Wito wangu kwa baadaye, labda Mungu akitaka, kwa sababu Bwana ya Mungu ni mengi. Kama Mungu akitaka akiniita kwenye calling ya uchungaji naweze nikawa. Ila sasa hivi ni mchungaji wa watu wasioenda ibadani na watu wasioenda kanisani.